Je, unafahamu tatizo la kuku kuvimba macho? Tatizo la kuku kuugua macho au kuvimba macho limekuwa ni tatizo kubwa kwa wafugaji wengi waliojikita katika ufugaji wa kuku. Na wafugaji wengi bado hawajajua ni vipi wanaweza kukabiliana na ugonjwa huu wa kuvimba macho, na wengi hupoteza kuku wengi kutokana na tatizo hili. Karibu Kuku Chap Chap, sehemu pekee utakayoweza kupata mafunzo au masomo, changamoto pamoja na mbinu mbalimbali zitakazokufanya ufuge bila changamoto zozote zile na kufurahia ufugaji wako wa kuku kwa ujumla. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chap Chap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja tatizo la kuku kuvimba macho. Kumekuwepo na tatizo la kukaririshana hasa kwa wafugaji na kadhalika, kuwa kuku wakivimba macho tu ni ndui. Kuna magonjwa mengi ambayo humfanya kuku avimbe macho ikiwa ni pamoja na ndui yenyewe, upungufu wa vitamini A, mafua na kadhalika. Katika kutambua magonjwa, sio vizuri kuangalia dalili moja tu. Kila ugonjwa una dalili zake, hata kama kuna zinazofanana kama vile kukosa hamu ya kula, kukosa nguvu na kadhalika. Lakini lazima zitatofautiana hata katika mazingira, historia pamoja na vyanzo mbalimbali. Pia hata uvimbaji macho wa vidonda vinatofautiana kwa magonjwa. Mfano, uvimbaji macho wa ndui ni tofauti na uvimbaji macho wa vitamini A. Dalili: kuku kukoroma, kuku kutoa makamasi, kuku wanaanza kutoa machozi, kuku wanakohoa kwa muda mrefu, wiki hadi mwezi, kuku wanavimba macho, kuku kutingisha kichwa. Vifo vya kuku vinaweza kufikia hadi 20%. Wanaweka utando mweupe kwenye jicho, wanashindwa kula na kunywa maji, kwa hiyo hata ukiweka dawa hawanywi. Visababishi. Tatizo la kuku kuvimba macho ninaloliongelea ni tofauti kabisa na ndui, ila tatizo hili huendana sana kwa muonekano kwa kuku walipata mafua makali na ukosefu wa vitamini A. Mazingira sababishi: kuweka randa zenye vumbi na kubadilisha mara kwa mara, mzunguko mbovu wa hewa bandani, hewa haingii wala kutoka, kutowapatia kuku vitamins mara kwa mara. Imekuwa ngumu kwa wafugaji wengi kubaini tatizo halisi kati ya mafua makali au avitaminosis. Hivyo binafsi nikaanza kujikita kujua utofauti wa matatizo haya mawili. Mafua makali ya kuku. Mafua ni ugonjwa mojawapo unaoshambulia mfumo mzima wa upumuaji, wenye tabia ya kumfanya kuku kutoa makamasi puani, kupiga chafya, kichwa kujaa maji na kuvimba. Ugonjwa huu huathiri kuku, bata mzinga na kanga pia. Mafua ni ugonjwa unaowapata jamii ya ndege wa umri wote, lakini zaidi kwa kuku wakubwa. Ueneaji wake ni kwa njia ya hewa na chanzo chake ni ndege wanaougua au waliougua. Ugonjwa huu huanza taratibu taratibu kwa kuku mmoja kwenda kwa mwingine, na usipodhibitiwa mapema huanza kusababisha macho kutoa machozi. Ugonjwa huu unaweza kuutambua haswa kwa kuangalia dalili zinazoambatana na kupiga chafya sana, kukohoa kuku, kukoroma, vifo vingi bandani kila siku. Nini ufanye? Ipo chanjo ya kudhibiti mafua makali ya kuku, ingawa haipatikani kwa urahisi. Banda lako liruhusu hewa kuingia na kutoka. Usiweke randa ambazo zimetoka moja kwa moja mashineni. Usibadilishe randa mara kwa mara bandani. Tiba: wasafishe kuku wako kwa maji ya uvuguvugu yenye chumvi, kutoa utando mweupe machoni. Ukishasafisha, wape dawa Tylodox au Enlovet. Ndizo zimekuwa zikileta matokeo chanya kwa wafugaji wengi tuliowashauri. Jitahidi kubaini mapema dalili za kuku wako kuanza kuugua na uanze tiba mapema. Tenga muda wa kufuatilia kuku wako. Tiba mbadala. Wafugaji wengine wameleta shuhuda kwamba wamekuwa wakiwakinga kuku kwa kuugua mafua makali kwa kutumia pilipili kichaa. Saga pilipili 3 mpaka 5. Ukisha saga, changanya na maji lita 5. Wape kuku wako siku 3 mfululizo, angalau mara moja kwa wiki 2. Ingawa sijafanya utafiti wa kutosha kuhusu dawa hii ya asili. Nashauri utumiapo dawa za mafua wape na vitamins. Ukosefu wa vitamini A, avitaminosis. Huu ni ugonjwa wa upungufu wa vitamini A. Kumbuka vitamini A husaidia uono, vision, hata kwa watoto. Inashauriwa wapewe vyakula vyenye vitamin kuongeza uwezo wa kuona. Vivyo hivyo hata kwa kuku wanatakiwa kupewa vitamin kwa wingi. Tatizo hili limekuwa likijitokeza sana kati ya mwezi mmoja na mitatu kwa kuku. Tathmini zinaonyesha kwamba wengi wanawajali vifaranga mwezi mmoja wa kwanza na kuanza kuwajali wanapoanza mwezi wa pili. Tathmini zinaonyesha kwamba wengi wanawajali vifaranga mwezi mmoja wa kwanza na kuacha kuwajali wanapoanza mwezi wa pili. Suluhisho lake, Kuku walioonyesha uvimbe wasafishwe kama kawaida, wapewe vitamini ili kunusuru uhai wao. Kama watakuwa wamezidiwa na homa wapewe antibiotic. Baadhi ya vitamini nzuri ni Trimovit, Amintoto na Octavit. Dozi gramu 5 au mils 5 kwa lita 10 za maji au kijiko kidogo cha chai. Gramu 10 au mils 10 kwa lita 20 za maji au kijiko kidogo cha chakula. Gramu 10 au mils 10 kwa lita 20 za maji au kijiko cha chakula. Kuku wapewe kwa siku 3 hadi 5 mfululizo. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.